Katika juhudi za kujenga amani katika kaunti ya Garissa, wanawake haswa kutoka maeneo ya Dadaab wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ugaidi. Wanawake wanahimizwa kumakinikia mienendo ya vijana wao ambao wanashawishiwa kujiunga na makundi haramu. Wakati huo huo, maafisa wa usalama wamewalaumu kwa kutojibu haraka hamsa ya wakazi penye visa vya uhalifu. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza kwa kina.
Kumetokea visa kadhaa vya utovu wa usalama katika barabara ya kwenda Dadaab, hasa kuelekea kambi ya wakimbizi, huku maafisa wengi wa usalama wakipoteza maisha kutokana na harakati za kundi la kigaidi Al-Shabaab. Na kama njia mojawapo za kupambana na ugaidi, wakuu wa usalama pamoja na vikundi vya kijamii wamezindua mpango ambapo wanawake watashirikiana na serikali kuzuia harakati za kigaidi.
Line with United Security Resolution 1325, to also realize that they can play a more critical role. They're not just victims, but they are a critical institution that can help in the promotion of peace as well as also prevention of violence, extremism, and any other.
Women can use their unique positions in the society as mothers, sisters, and daughters to promote what you call peace, tolerance in their families and communities by encouraging dialogue and understanding.
Wanawake kutoka Dadaab nao wameapa kukaza kamba kuzuia wahalifu hao, ila wangependa usaidizi zaidi kutoka kwa serikali, kwani wanadai kila wanapotoa habari kwa polisi haizingatiwi.
Wanawake wapewe nguvu ndo walete maendeleo kwa amani. Vijana wetu wakisoma wapewe kazi ndo wasingie hii mambo ya kukosa usalama.
Unajua, tukimwambia information isema leo mahali fulani tumesikia Al-Shabaab wako, serikali hawezi kuchukua hatua, hawezi kuchukua hatua. Ndio sisi tumeshangaa kwa nini serikali tunaeleza information nasema Al-Shabaab iko mahali fulani, nitakana askari wafanye hatua, lakini hawafanyanga, hawaendi.
Vita dhidi ya ugaidi ni kipaumbele kwa serikali, na wakuu wa usalama wameahidi kuunga mkono juhudi za kina mama kudhibiti vijana wahalifu.
Involvement of women in security, youth, children, everybody. Whole government approach from all the government agencies in this county is going to go a long way in bringing down the incidences of terrorism in our county.
Approaches that we are engaging in of prevention is to ensure that we are proactive and not reactive. That we prevent. It must not happen. Actually, when it happens, it is indicative of us, of our failure, that we were not able to prevent. It's not something to be proud of.
Ikiwa ni wiki chache zimebaki kwa mipaka ya Kenya na Somalia kufunguliwa, serikali inaamini kuwa ushirikiano na wakazi wa kaskazini mashariki ni muhimu sana kuzuia wachache wanaovuka mpaka kutekeleza uhuni. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.